Katika maadhimisho ya siku ya kuangazia ugonjwa sugu wa kifafa duniani katika kaunti ya Mombasa, sherehe hizo zimeweza kuidhinishwa katika ofisi za shirika la Dream Achievers Youth Organization, ambapo waathiriwa wa ugonjwa huo wa kifafa wameweza kukusanyika ili kuweza kuongeza uelewa na kuweza kupambana na unyanyapaa na kuinua sauti zao wanazotumia ili kuweza kuzipaza na kuweza kuangazia ugonjwa huu wa kifafa. Wakiongozwa na Simon Kakawa, wametaja kwamba jamii na uongozi mzima wa kaunti ya Mombasa wanahitaji kuweza kushughulikia wagonjwa wao, hasa wanaoishi na ugonjwa huu wa kifafa bila ubaguzi.
Najaribu sana kuongelea kuhusu changamoto ambazo tunapitia. Ukiangalia swala kubwa la mambo na madawa ambayo tumetajiwa, sisi tuko na aina nyingi za madawa ambazo tunajaribu kutumia, lakini tukiangalia Mombasa County hadi saa hizi hawajapata kufanikisha na hawajapata kutoa dawa za watu wa kifafa ambazo tunapitia. Inatubidi sisi watu wa Mombasa tutoke Mombasa twende mpaka Kilifi, Kemri kwa ajili ya kutafuta madawa, na hili jambo litaendelea mpaka lini?
Kauli hii imeweza kuungwa mkono na Mama Amina ambaye ameeleza kwamba kumekuwa na dhuluma katika huduma muhimu za serikali ambapo waathiriwa wa kifafa wanabaguliwa.
Mgonjwa wa kifafa hataki kukasirika, mgonjwa wa kifafa hataki kuudhiwa. Basi tuangaliwe, tupawe kipaumbele jamani, tupawe kipaumbele. Tunalia serikali yetu, wakubwa wakubwa pia tunawaangalia kwa macho ya huruma, nao watuangalie, alafu ndio sasa waanze kutusaidia kwa hayo madawa.
Aidha, naibu chifu wa kata ndogo ya Mwatamba Bwana Evans Agutu amewahimiza wanajamii kuweza kuwaunga mkono na kushirikiana na washikadau wengine kuweza kuwasaidia waathiriwa hawa wa kifafa.
Kuna watu bado wanadhulumu watoto wetu ambao wako na kifafa, wanachukua advantage. So hao ndio tunaanza na wao. Jamani, ukipata hiyo ripoti, kama unaogopa kwenda polisi, nitakupeleka hata kwa gharama yangu, na usaidiwe yule mtoto apate haki. Sawa sawa. Pia hatutafungiwa nafasi tuseme kwamba kama hiyo, nimesikia kuna mtu anataka kupeana msaada, si ni jukumu langu niseme kwamba wacha nitetee hawa wenzangu.
Na kutokana na ushuhuda wenye nguvu, mijadala ambayo iliweza kutolewa siku hii yenye mafunzo pamoja na michezo ya kuigiza, ni wazi kwamba ugonjwa huu wa kifafa si laana, si kikwazo na hakika si ugonjwa wa kuweza kurithishwa. Hivyo basi ni lazima kwa jamii kuweza kujitokeza kuweza kuutibu na kuwapa msaada waathiriwa pindi wanapopatwa na hali hii. Nikiripotia habari za Dayo Radio, naitwa Rajab Waziri.